Kama umekuwa ukitumia miwani na kila ukienda kucheki kwa daktari unaambiwa miwani namba yako imeongezeka, namba ya miwani au shida yako imeongezeka, basi video hii inakuhusu. Kwanza kabisa inabidi tufahamu vitu ambavyo vinasababisha shida yako ya macho ambayo inasababisha kuvaa miwani viongezeke. Kitu cha kwanza ni tabia ya kutokuvaa miwani muda wote. Daktari yoyote wa macho akikuandikia miwani lazima atakwambia kwamba hii miwani inabidi uvae muda wote au labda miwani ni ya kusomea. Sasa kama umeandikiwa miwani ya kuvaa muda wote, inabidi ujitahidi sana uvae miwani muda wote ili kuepuka shida kuongezeka kwa kasi zaidi. Jambo la pili ambalo linasababisha shida kuongezeka kwa kasi zaidi ni kazi ambazo unakuwa unazifanya. Watu ambao wanafanya kazi sana za concentrate vitu vya karibu, yani mfano anatumia sana kompyuta au anatumia sana vitabu, anasoma sana vitabu, yupo kwenye hatari ya namba yake kuongezeka zaidi kuliko watu ambao hawafanyi kazi kama hizo. Kwa hiyo tunawashauri watu ambao wanafanya kazi hizo wawe wana tabia ya kupumzika kila baada ya dakika 20, wanapumzika kwa muda kuanzia sekunde 20 mpaka 30. Yaani kupumzika kwake ni kuangalia kitu cha mbali, kitu ambacho kiko mbali, anapumzika anakiangalia kama sekunde 20, alafu then anaendelea na kazi zake. Kwa hiyo kila baada ya dakika 20 anapumzika, baadaye anaendelea na kazi zake. Hiyo inaweza kusababisha shida yake isiongezeke kwa kasi zaidi. Jambo la tatu ni vyakula ambavyo tunakuwa tunatumia. Watu ambao wanatumia sana vyakula vyenye sukari au vyakula vyenye wanga wapo kwenye hatari zaidi ya na shida yao ya macho kuongezeka. Kwa hiyo kama una tabia, kama unavaa miwani na una tabia ya kula sana vyakula vyenye sukari, jaribu kupunguza hiyo tabia ili namba yako isiongezeke kwa kasi. Jambo la nne ni umri. Umri, kuna watu wenye shida ambazo zinakuwa zinasababishwa na umri. Kuanzia miaka 40 na kuendelea unakuta mtu anakuwa ana shida ya kuona vitu vya karibu. Kwa hiyo inabidi avae miwani ya kusomea. Sasa hiyo shida huwa inasababishwa na umri, na kadiri umri unavyosogea shida inakuwa inazidi kuongezeka. Kwa hiyo hiyo shida inakuwa haina namna ya kuizuia isipokuwa tu ni kila baada ya mwaka mmoja unaenda kwa daktari, unaangalia shida imefikia wapi. Kwa kuhitimisha ni kwamba matatizo mengi ya macho ambayo yanasababisha na mtu avae, yanaweza kusababisha mtu avae miwani ni yanakuwa ni ya kurithi. Sasa matatizo ya kurithi tunakuwa tunajaribu kupunguza athari ambazo zinatokana na matatizo hayo, kwa maana kuyaponya moja kwa moja inakuwa ni kitu ambacho ni kigumu. Kuna mtu ambaye anakuwa anarithi moja kwa moja, yaani shida anakuwa anazaliwa nayo. Tangu mtoto anakuwa analazimika kuvaa miwani ili aone vizuri. Na kuna mwingine anakuwa anarithi genes, yani vinasaba ambavyo hivyo vinasaba akiwa exposed kwenye mazingira fulani atapata shida aidha ya kuona mbali au ya kuona karibu. Mfano, kunakuta mtu amerithi vinasaba ambavyo aidha ikitokea akafanya sana kazi za karibu anakuwa na shida ya kutokuona vizuri. Au mwingine anakuwa na vinasaba, anarithi vinasaba ambavyo ikitokea akaja kutumia sana vyakula vyenye sukari atakuwa na shida ya kuona vizuri.